Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifahamisha unatazama hii kanda kutoka eneo lipi. Ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini, unatazama kutoka kaunti fulani. Ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru, tufahamishe unatutazama kutoka taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Ikulu ya Kenya imeweza kutetemeshwa ghafla. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Tumekuwa tukishuhudia Rais William Ruto akiwa na mikutano mbalimbali na viongozi mbalimbali na wananchi kutoka sehemu mbalimbali katika ikulu ya Kenya. Ikumbuke kwamba katika wiki jana tuliona baadhi ya wawakilishi wodi kutoka kaunti ya Kisii, wengine kutoka kaunti ile ya Murang'a. Ijumaa tuliweza kushuhudia zaidi ya walimu 10,000 wakienda katika ikulu. Lakini sasa kuna siri ambayo imeweza kufichuliwa vile inadaiwa, ambayo imeweza kutetemesha ikulu ya Rais William Ruto, jambo ambalo limeweza kuacha wengi vinywa wazi. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nikufahamishe zaidi, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini unapoendelea kutazama hii kanda, maana nilikuja nikagundua kwamba kuna wale ambao wanatazama lakini bado hawatukabidhi like ama hawaponyezi kitufe cha kupenda like button ambacho kiko hapa chini mwa kanda. Naomba tu na kupembeleza kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna kitufe hapa chini cha kupenda like button, bonyeza hicho kitufe ili kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe naomba tu kaweze kusubscribe. Karibu ili ni kufahamishe zaidi. Ikulu imetetemeshwa na habari ambayo imeweza kufichuliwa wazi. Habari hii inadaiwa kwamba Rais William Ruto kupitia ikulu yake wanatumia zaidi ya milioni 200 kila siku kwa mikutano ambayo inafanyika katika ikulu ya Kenya. Sio mimi nimesema, ila tu ni ripoti ambayo imeweza kuangaziwa katika televisheni ya KTN. Tusikize, nikirudi nitaendelea.
KTN imethibitisha kwamba utawala wa serikali ya Kenya Kwanza unatumia karibu bilioni 1 kwa wiki, angalau shilingi milioni 200 kwa siku katika hafla za kualika wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali nchini katika ikulu ya Nairobi. Mikutano hii ambayo lengo lake kuu ni kuhamasisha kampeni za muhula wa pili kwa Rais William Ruto zimeshuhudia baadhi ya waalikwa wakiondoka ikuluni na kiwango cha hadi shilingi 10,000 baada ya kula na kunywa pamoja na Rais William Ruto. Ripoti mpya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imehoji matumizi ya shilingi milioni 5.03 zilizotumwa kwa ofisi ya rais kwa matumizi ambayo hayajakuwa yakiwekwa wazi na ya kuwa dharura, yasiokuwa na muhimu au kwa matukio ambayo yalikuwa yamepitwa na wakati.
Umesikiza vile KTN imeweza kuangazia habari na kusema ya kwamba kwa mikutano yote inafanyika katika ikulu ya Kenya zaidi ya shilingi milioni 200 kila siku, siku moja huwa zinatumika. Kwa hivyo mikutano ikifanyika kila siku kwa wiki moja, utapiga hesabu ikiwa ripoti hii vile inadaiwa kupitia KTN ni ukweli. Lakini je, kuna swali ambalo tunajiuliza, wale ambao wanaenda ikulu wanapewa pesa? Jibu ni hili. Aliyekuwa mshauri mkuu wa masuala ya kiuchumi katika afisi ya Rais William Ruto, Moses Kuria, ambaye aliweza akajiuzulu baadaye, aliweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii wiki jana, huku akisema ya kwamba wale ambao wanaenda ikulu ya Kenya wanakabidhiwa shilingi 10,000 kila mmoja, haswa wale ambao wanapelekwa kule. Kuna kitu ambacho ningependa kusoma vile aliweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii, jambo ambalo linathibitisha kwamba ukienda ikulu unakabidhiwa kakitu. Alisema hivi Moses Kuria: "Fidelity to political ideology is key. On Thursday, I was in the company of many Murang'a leaders who were preparing to take delegations to State House. What shocked me was the many DCP affiliated leaders who were calling the State House bound leaders, requesting them to hide their members." Hapo ndio point iko, in their State House lists.
So they can benefit from the 10,000 shillings bounty. I understand the State House was 70% DCP members. I think this is immoral. DCP, keep your members out of State House. Be principled. Yaani ni kuthibitisha kwamba ndio baadhi ya wanachama ama wandani wa chama cha Rigathi Gachagua DCP walienda Ikulu. Ni kipi kiliwapeleka? Kuna hela kulingana na Moses Kuria wanakabidhiwa kila moja shilingi 10,000, kumaanisha ripoti ambayo iliweza kuangaziwa na KTN, jijazie wewe mwenyewe. Niliona Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais alikuwa mamlakani kwa miaka 2 akaondolewa kupitia uongozi wa sasa, naye aliweza kudai ya kwamba Ikulu ya Kenya ni mahali hatari. Kulingana naye alisema hivi:
That State House has become the theater of absurd. It's a center of corruption and money laundering. So what is happening today in State House is a shame. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. So I want to ask the people of Murang'a to take note of their true leaders who are here with me today. These are the true leaders that we have in Murang'a. These are dependable leaders.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua huku akidai kuna ufisadi unaendelea kulingana naye. Ndiyo maana tumeona mabadiliko mengi yakiendelea kushuhudiwa haswa katika sekta ya siasa. Unaona wabunge wanaenda pale wanakuwa na mikutano, wawakilishi wodi wanaenda pale wanakuwa na mikutano, na magavana wakienda pale wanakuwa na mkutano, magavana wengine wanaongoza wawakilishi wodi na baadhi ya wananchi kutoka kaunti husika zile ambazo wanaongoza. Kumaanisha siasa zimeendelea kuchacha sasa hivi. Lakini kuna ripoti ambayo iliweza kutolewa na Auditor General ambayo iliweza kudai hela vile zinatumika zaidi ya kiwango kile ambacho kinastahili, kwa sababu kuna hela ambazo huachiliwa pasipokuwa na emergency ya utumizi wa hizo hela ambazo zinatumika kwa mambo ambayo sio halali ama mambo ambayo sio ya muhimu zaidi. Hayo niliweza kufanya uchanganuzi vile ripoti hiyo iliweza kutolewa na Margaret Nyakang'o ambaye ni Auditor General. What do you think? Je, unakubaliana na ripoti ambayo inasema ya kwamba Ikulu inatumia zaidi ya shilingi milioni 200 kila siku kwa mikutano ambayo hufanyika katika Ikulu ya Kenya? Je, unaamini zaidi ya shilingi milioni 200 hutumika katika mikutano ambayo inafanywa katika Ikulu ya Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na ikiwa huja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Kuna kitufa pale chini, ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscribe. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, kwa sababu mahali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando ya kengele bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda yoyote utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.